Kwenye ndege ya kwenda Katari kwenye mashindano ya Kombe la Dunia mwaka huu 2022, usione ajabu kuliona jina la Augustine Okrah, wengi wao wanamfahamu kama Okrah Magic, na hii imetokana na uwezo wake mkubwa ambao uliweza kumjumuisha kwenye kikosi cha timu hiyo kwenye tiketi za kusaka nafasi ya kuingia kwenye hatua ya Kombe la Dunia, kwa maana kwa miongoni mwa zile timu ambazo zitawakilisha bara la Afrika. So mpaka hapo nadhani umeona ukubwa wa Okrah ukoje, na pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wachache kabisa waliopata nafasi ya kuitumikia timu hiyo ya taifa akiwa anacheza ligi ya ndani. Ukitazama jana na wachezaji wengi sana wenye vipaji vikubwa ambao wanacheza kwenye mashindano makubwa makubwa barani Ulaya kwa maana ya ngazi ya vilabu, lakini pia Okrah licha ya kwamba alikuwa akitumikia klabu ya nchini kwao alipata nafasi. Kwa hiyo nafasi yake ni kubwa sana kuelekea kwenye mashindano hayo, na hilo lilifanya Simba kuona umuhimu wa kuwa naye kwa ajili ya kuipigania kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Sasa bwana, ni kama ameahidiwa kitu kizito hivi na tajiri wa Simba Mohamed Dewji, endapo kama atafanikiwa kuisaidia klabu hiyo ingia hatua ya makundi ya CAF Champions League. Ni ndoto kabisa Mo Dewji kuhakikisha kwamba klabu hiyo inafanya vizuri kwenye mashindano hayo, kwa sababu anaamini ni sehemu sahihi ya klabu kujitangaza kwa ukubwa kiasi chake na pia kuifanya miongoni mwa timu tishio na pengine baadhi ya mambo ambayo pengine ilikuwa ni magumu kufanyika kwenye soka hasa la Tanzania kufunguliwa kupitia nafasi hiyo ambayo itapatikana, na ndicho ambacho pengine Mo ameweza kukiona na akaona aweke jambo hilo kwa ufasaha kabisa kwa Augustine Okrah. Shughuli moja tu kwa Mkapa kwenye mechi ya Di Agosto ni kila mchezaji ambaye amepewa fursa na Mo Dewji, kama atafanikiwa kuipigania basi kuna zawadi nono. Alifanya hilo kwa sababu mashabiki wanahitaji furaha na si kingine. Maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.